Kwa hiyo darsa ambayo imepita tulisoma hadithi ya Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu inayosema Mtume sallallahu alayhi wasallama kuna maneno kayasema katika dhikri aliposema, man qala dhalika ghufira lahu, ambaye atasema hivyo vipi? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, la ilaha illa Allah, hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika, lahu almulku, ana ufalme, wa lahu alhamdu, na sifa za ukamilifu ni za kwake, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni muweza. Subhanallah, ametakasika Allah, walhamdulillah, na sifa zote kiukamilifu ni zake Allah. Wala ilaha illa Allah, na hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah, wallahu akbar, na Allah ni mkubwa. Wala haula wala quwwata illa billah, hakuna ambaye anaweza kugeuza mambo na kuyathibitisha yakaenda vizuri akaendesha anayoyataka illa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala al-ali al-azim, illa billahi al-ali al-azim, isipokuwa Allah tabaraka wa ta'ala al-ali al-azim, ambaye yuko juu na ni mkubwa. Rabbi ighfirli, kisha mtu anamwomba Allah amsamehe. Na tuliisoma hadithi nyingine, alhamdulillahi alladhi, namhimidi Allah ambaye afani fi jasadi. Afani ni ile Allah subhanahu wa ta'ala kumuondelea mtu kila aina ya mabalaa. Afani fi jasadi maana yake ameniafu mimi kwa kuniondolea mabalaa. Na Allah anapomuhifadhi mtu kutokana na wadudu na vitu vibaya inakuwa ndiyo muafat. Kwa hiyo ukisema alhamdulillahi alladhi, namhimidi Allah ambaye afani fi jasadi, yani amenipa salama mimi katika mwili wangu kutokana na mabalaa na kushambuliwa na wadudu na changamoto za usiku. Ndivyo ambavyo wamezungumza ahlul ilm, yani wa hiya difa'u Allah ta'ala 'anil 'abdi al-asqat wal balaa bi an yahfadhahu min al-hawami wal hasharat al-qatila wa tawariq al-layli. Allah kumhifadhi mtu kutokana na wadudu wabaya ambao wanasababisha mpaka mtu baadhi ya wakati kufariki, lakini vile vile na kile ambacho kwamba kinatokezea usiku, kama wale wanaovamia usiku na kila ambacho kwamba ni katika mabalaa ya usiku. Kwa hiyo mtu akiamka tu anamhimidi Allah ambaye kampa salama katika mwili wake, waradda alayya ruhi, kisha akanirejeshea mimi roho yangu. Waradda alayya ruhi, tulipita tukaelezea sababu ya mtu kufurahia Allah kumrejeshea roho yake, kwa kuwa mu'min atakapofika mbele ya Allah tabaraka wa taala atatamani arejeshwe katika dunia, liyusabiha tasbihatan au liyukabira takbiratan au liyuhallila tahlilatan, ili aweze alau kupiga takbira hata moja, aweze alau kumsabahi Allah hata mara moja, aweze alau kuleta tasbihi hata moja. Kwa hiyo akisema waradda alayya ruhi, aina mhimidi Allah katika neema ya pili baada ya kunijalia kuwa niko salama katika kiwiliwili changu, akanirejeshea roho yangu. Maana yake hii roho kurejeshwa katika mwili ni kumhimidi Allah, kwa sababu mtu ataendeleza kufanya yaliyokuwa ya kheri. Kama Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoulizwa na mmoja katika masahaba wake, ayu nasi khairun, mtu gani aliyokuwa ni bora? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man tala umruhu wa hasuna amaluhu, yule ambaye umri wake umerefuka matendo yakawa mazuri. Bila shaka mtu akipewa uhai na umri mrefu akarejeshewa roho yake akaendelea kuishi vizuri katika mazingira anayoyapenda Allah na kuyaridhia, ina maana hii ni kheri ambayo anakutana nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adhina li bidhikrihi, adhina li bi maana yassara li, akaniwepesishia mimi Allah tabaraka wa ta'ala bidhikrihi, kumtaja yeye. Yani ukishamka tu ayasema hayo maneno, na mantiki yake kubwa ni kuwa mpaka ukayasema Allah tabaraka wa taala kukuwafikisha. Ukweli si jambo jepesi na ni vigumu mtu kuamka tu akaanza kuyasema haya maneno, lakini tunapaswa kujilazimisha. Kama mtu akitaka kulala asema, yani katika adhkar ambazo anatakiwa kuzisema, Allahumma, Mola wangu, inni wajjahtu wajhi ilaika, mimi nimeelekeza uso wangu kwako.
Wa fawwadtu amri ilaika, na nimelikabidhi jambo langu kwako. Yani mimi nalala, lakini mambo yangu yote sasa nayatoa katika milki yangu nayaleta kwako. Kwa hiyo kila ambacho kwamba mtu nakisema usiku, dua inaendelea mpaka mwisho. Mtu unasema amantu bikitabika alladhi anzalta binabiyika alladhi arsalta, nimeamini kitabu chako ambacho umekiteremsha na nabii ambaye umemtuma. Na masala ambayo ataulizwa mtu katika kaburi lake ikiwa atakufa, kauli yake hii ya mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam kazungumza kuwa mtu huyo anakufa na sifa za watu wa peponi, kama atasema yani Allahumma inni wajjahtu wajhi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa alja'tu dhahri ilayka raghbatan wa rahbatan ilayka la malja wa la manja minka illa ilayka amantu bikitabika alladhi anzalta bi nabiyyika alladhi arsalta. Halafu akalala, akifa anakufa na sifa za watu wa peponi. Lakini Mtume akasema kuwa usiseme kitu baada ya hapo, ili ukishasema toe maneno, wewe subiria ulale upate usingizi basi. Kwa hiyo na ukiamka kuna maneno unasema alhamdulillah alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhna li bidhikrihi, na akaniwepesishia mimi kumdhukuru Allah. Kwa hiyo kulala kwako, kuamka kwako. Na kuna kauli yake Allah tabaraka wa taala, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, sala yangu, kuchinja kwangu, uhai wangu, kufa kwangu, lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Kwa hiyo haya yote yawe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni jambo ambalo shetani hakuachi. Yani katika wakati ambao shetani ni mgumu kukuacha, wakati wa lala na wakati wa mka, yani huu ni wakati mgumu sana shetani kukuacha ukamdhukuru Allah. Na yote ambaye ana sheitani au ana dalili za sheitani, basi maana yake nyakati hizi atajihisi dalili za wazi wazi kuwa hawezi kuleta adhkari wakati wa asubuhi, ni vigumu sana. Bali wale wanaotafuta dawa ya nguvu ya kiume wanasema kuwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu mara 100 inaongeza nguvu za kiume. Maana hii dhikri katika hali ya kikawaida anaweza mtu kushangaa, lakini Ibn al-Qayyim rahimahullahu alikuwa akitaka kuleta adhkar anasema sasa tunataka tujitie nguvu, yani maana yake kuwati fi dhikrillah, yani mimi napata nguvu nikimdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la ni dhikri ambayo mtu husamehewa dhambi. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la ni dhikri ambayo inakuwa hirz min ash-shaytan, yani mtu anakingo kutokana na fitna ya shaytan. Na miongoni mwa sababu zinazopelekea watu wawe wana matatizo hayo ya nguvu, miongoni mwazo ni kuwa kuathiriwa na mashaitani katika jambo lao. Kwa hiyo mtu akiwa kila siku la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la mara 100, wale matabibu wanasema kuwa hii inasaidia kupunguza ile shari ya shaitani, matokeo yake mtu anarudi katika nidhamu yake ya nguvu za kikawaida. Haya yote yapo katika mambo ya dhikri. Na Fatima radhiallahu anha alipotaka kupewa mtumishi na Mtume sallallahu alayhi wasallama apate kijakazi, mikono yake ilikuwa tayari ishafanya suguru kwa kutumia jiwe kusaga, wakati huo hakuna vile vya kusagia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwamrisha alete adhkar, tasbih, tahmid, tahlil, takbir wakati anataka kulala. Akishakaa kitandani tu alete tasbih, alete kadha, alete kadha. Wakasema ahlul ilmi kuwa hii Allah subhanahu wa ta'ala humpa mtu nguvu ikamtosheleza bila kuhitaji mfanya kazi ndani. Kama ataleta ile adhkar, basi Allah humpa nguvu mtu. Maana yake dhikri hasa inarithisha mtu kuwa na nguvu, na ndio jambo ambalo shetani si kirahisi kukuachia ulifanye, kwa sababu ukipata ile nguvu utamzidi yeye, na hasa nguvu yenyewe athari yake yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana hata Imam Adh-Dhahabi na Ibn al-Qayyim na wengine walioandika katika namna Mtume alivyokuwa akiwatibu watu kutokana na dothari zilizokuwa katika viwiliwili vyao kutumia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, mfano hadithi ya ghadab. Ghadab wanazungumzia kuwa inarithisha mtu kupata joto katika mwili, yaani ukiwa na ghadab unakuwa unapata joto kali katika mwili. Joto linapokuwa kali katika mwili, maana yake linaathiri katika nidhamu nyingine ya kimwili ambayo ni baridi. Inapozidiwa baridi, ina maana hata ubongo hauwezi kufanya kazi, kufikiria vizuri, na maana joto likiwa kali. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi akasema, al-ghadab min ash-shaytan, ghadab inatokana na shaytan, wa shaytan khuliqa bin-nar, shaytan kaumbwa kwa moto. Maana yake kwa sababu inatokana na yeye, ina maana bila shaka ghadab itarithisha moto kama vile shaytan alivyokuwa kaumbwa kwa moto. Fa idha ghadiba ahadukum, atakapokasirika mmoja wenu, faliyatawadda, Basi afanye nini? Atie udhu. Akitia udhu, ina maana ataleta ubaridi katika mwili. Akileta ubaridi, ule ubaridi utakuja kupambana na joto alilosababisha shetani ambao ni nini? Ni ghadhab. Tumeelewana vizuri? Basi akikathirika mmoja wenu atie udhu, akitia udhu, ina maana lile joto likipungua, fikra na akili itarudi katika nidhamu ya kawaida. Kwa hiyo hizi adhkar sisi tunazozileta na mafunzo ya Mtume tunayoyafuata ni miongozo ambayo ina faida sana katika viwiliwili vyetu. Tumeelewana vizuri? Na ndio maana tukiamka, tukilala, tukiingia chooni, tukitoka, tukifanya kitu, kila tunachokifanya tunakuwa tunaleta adhkar. Tumuombe Allah tuthibitishe katika hilo. Kwa hiyo waradda alayya ruhi, akanirejeshea roho yangu, adhina li bidhikrihi, na akaniwepesishia mimi kumdhukuru yeye. Yani ile kwamba Allah akakupa uwepesi tu kumdhukuru ni jambo la kumshukuru. Yani hii alhamdulillah, namhimidi Allah alladhi afani fi jasadi, neema ya kwanza akanipa salama katika kiwiliwili. Waradda alayya ruhi, akarejeshea roho yangu, neema ya pili. Wa adhina li bidhikri, akanipa uwepesi katika kumdhukuru yeye. Hii ni neema ya tatu ambayo mtu anamhimidi Allah na anamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema hii. Hii ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu. Kisha ndio tunakuja katika dhikri namba 4 ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ilithibiti kwake akisema, nayo ni kauli yake Allah tabaraka wa taala toka aya 190 mpaka 200 katika suratu Ala Imran. Ina maana hapa sasa tutasoma tafsiri kwa sababu hii ni au hizi ni aya za Qur'an. Kwa hiyo bila shaka sisi tutaziangalia kwenye tafsiri ili tuweze kuona kile ambacho kwamba kiko katika hizi aya, kitu gani ambacho kinakusudiwa. Bila shaka mtu akitaka kushika masafa atashika, lakini nadhani kwenye kitabu hizo aya zimo kuanzia 190 mpaka 200. Hadithi ni Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Hadithi ni Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Habari ya hii hadithi au hizi ayat, habari yake aisimulia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu bata inda Maimuna, kuna wakati alilala kwa Maimuna radhiyallahu anha. Huyu ni mama yake mdogo ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Abdullah ibn Abbas, fataja'tu fi 'ird alwisada, mimi nikalala katika upana wa wisada, mkeka. Wataja'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ahlahu fi tuliha, Mtume pamoja na familia yake wakalala katika marefu. Fanama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akalala hata idha intasafa al-laila, mpaka usiku ulipokuwa ushafika nusu. Maana yake bila shaka nusu ya usiku, ikiwa ni usiku waingia saa 1, taban mtu ahesabu masaa mangapi? Masaa 6, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6. Na maana saa 6 huko hata intasafa al-lail, mpaka usiku ulipokuwa ushafika nusu, au qablahu au baada yake, biqalilin au ba'dahu biqalilin, au baada ya nusu ya usiku. Istayqadha, Mtume akaamka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, faja'ala yamsahu an-nawma an wajhihi biyadihi, Mtume akawa anajifuta athari ya kulala. Thumma qaraa al-ashara al-ayat al-khawatima min surati Ala Imran, kisha akazisoma aya 10 za mwisho katika surati Ala Imran. Mtume sallallahu alayhi wasallam akazisoma aya 10. Kwa hiyo ukiamka usiku unaweza kuzisoma hizi aya, maana yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alizisoma. Thumma qama, kisha akasimama, ila shanni muallaqa, akaelekea katika shanni muallaqa. Ni chombo ambacho Mtume alikuwa akitumia, anatiliwa ndani yake maji ya udhu, fatawadha minha, akatia udhu kupitia hicho chombo. Hii ni sababu ya hizi aya. Kwa hiyo habari ni kwa Mtume alikuwa yuko pamoja na Maimuna, akaamka akazisoma hizi aya. Baada ya kuzisoma hizi aya kwa hiyo akaelekea katika hichi chombo akatia udhu na mambo mengine yakafuata ya kusali. Kwa hiyo sisi tutazisoma kama ni katika dhikri zilizotajwa ambazo mtu anazisoma usiku anaposhtuka wakati wa usiku. Tunaanza na kauli yake Allah tabaraka wa taala, inna fi khalqi samawati wal ardi. Yani hadithi ya Abdullah ibn Abbas yataja dhikri ya kwanza, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Inna fi khalqi samawati wal ard, Allah tabaraka wa taala katika kuumba mbingu na ardhi. Mbingu na ardhi imetajwa Kimoja katika sifa za utukufu wa Allah tabaraka wa taala uliokuwa wazi katika kuumba mbingu na ardhi, Allah tabaraka wa taala kaziumba mbingu na ardhi, hakukuwa kuna mfano kabla ya hapo. Yani hakukuwa kuna ardhi kabla ya kuumba ardhi, wala hakukuwa kuna mbingu kabla ya kuumba mbingu. Maanake itizame ardhi na kilichokuwemo ndani yake katika madini, wanyama, miti na nidhamu ambayo inaweza kumbeba mwanadamu. Kwa hiyo hii kuumbwa mbingu na ardhi ni katika dalili zinazoonyesha ukubwa wake na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Wa ikhtilafi al-laili wan-nahari, lakini vile vile kupishana usiku na mchana. Usiku unaofukuza mchana na mchana unafukuza usiku. Kila kimoja unapofika wakati wake lazima kiondoke kije kingine. Na Allah subhanahu wa ta'ala kajalia usiku na mchana haviwi sawa katika dakika wala sekunde, vinapishana. Baadhi ya wakati na kwa usiku mrefu, baadhi ya wakati na kwa usiku mfupi. Kwa hiyo haya yote haya ndani yake kuna ibra, kuna mazingatio. Na usiku ukiwa mrefu kuna faida kwa watu, mchana ukiwa mrefu kuna faida kwa watu wengine. Kwa hiyo haya yote Allah tabaraka wa taala kayaweka ili kila mmoja katika viumbe anakuwa anapata faida katika jambo lake kwa wakati wake. Waliokuwa ni walinzi wa usiku, usiku ukiwa mrefu wanapata tabu. Wenye kutafuta maisha mchana, kila mchana ukiwa mrefu wanapata raha, kwa kuwa ndiyo mtu anazidi kufanya biashara zake. Allahu musta'an. Hapa tunapita katika ile tafsiri ya kawaida tukufahamu kile kilichokuwa ndani yake. Inna fi khalqi samawati wal ardh, katika kuumba mbingu na ardhi. Inna, kwa hakika, fi khalqi samawati wal ardi, katika kuumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan nahari, na kutofautiana usiku na mchana, kupishana. La ayati li ulil albab, ay la ayati li ulil albab, kuna dalili za wazi wazi zinazojulisha juu ya utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Li ulil albab, kwa wale watu wenye akili. Ulul albab ni watu ambao wana akili. Alladhina, ambao yadhkuruna Allah, wanamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni sifa ya watu wenye akili. Ukiambiwa huyo mtu ni bright, ukiambiwa huyo mtu ni genius, na sifa nyingine ambazo hupewa wale watu ambao yani maana yake wana akili sana. Allah tabaraka wa taala aelezea ulul albab, watu wenye akili, asema alladhina, wale ambao yadhkuruna Allah, wanamdhukuru Allah tabaraka wa taala, yani wamtaja Allah tabaraka wa taala katika hali zote. Mfano qiyama, qiyaman maana yake katika hali ya kusimama kwao, wa qu'udan, na katika hali ya kukaa kwao, wa ala julubihi, na hali ya ile kulala kwao, kujinyosha kwao. Ima mtu kama alivyoelekeza Mtume atalalia upande wa mkono wa kulia, ubavu wake wa kulia, kisha ataomba dua ile ya kulala. Kwa hiyo ala junubihim, lakini vile vile pale wanapojinyosha katika mtu katika ubavu wake ule anaolalia kama wa kulia, basi anakuwa anamuomba Allah, na ikiwa ni mgonjwa hawezi kulalia ubavu wa kulia, atalalia ubavu wa kushoto. Hapa pote hawa watu wenye akili wanamdhukuru Allah tabaraka wa taala. Lakini katika alama zao vile vile wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, yatafakkaruna yani manake wanazifanyisha kazi, wanazifanyisha kazi akili zao ziweze kufikiria. Yani fikra si kitu ambacho kwamba mtu anadumu nacho muda wote. Fikra ni kitu ambacho kwamba kinasababishwa, yani maana yake fikra inakuwa ina sababu. Kuna vitu viwili, kuna huzuni, kuna na hofu. Huzuni inakuwa kwa kitu kilichopita, hofu inakuwa kwa kitu kinachokuja. Unaweza kufikiria kilichopita kikakutia huzuni, kwa hiyo huzuni ikawa sababu yake ni kile ambacho kwamba kimepita, na sababu ya fikra ni tukio lililopita. Kwa hiyo fikra inatengenezwa, kuweko kitu ambacho kwamba utaitengeneza ile fikra iweze kuja katika kichwa, na fikra mara nyingi inakuja katika kulidiskasi jambo, kulijadili jambo, kulichambua jambo. Kwa hiyo sasa hawa wenye akili wayatafakkaruna, yani wana yuamiluna fikrahum, wanazifanyisha kazi zile fikra zao. Fi khalqi samawati wal ard, katika kuumba, katika ile khalqi samawati wal ard, Allah kuumba mbingu na ardhi. Yani mtu anajiuliza kile anachokifahamu katika uumbaji wa Allah wa mbingu. Kuna nyota, kuna mwezi, kuna jua, kuna kadha, kuna kadha, kuna vitu vingi vipo katika mbingu, ikiwemo malaika, ikiwemo mambo mengi yapo katika mbingu na katika ardhi vile vile yaliyokuweko ndani yake.
Sasa mtu anavuta zile fikra na kuangalia wakiwemo wanadamu na yanayowahusu wanadamu, ina maana yeye anajiuliza maswala, Rabbana, Mola wetu, ma khalaqta hadha batila. Kisha narudi, Rabbana, mlezi wetu, Mola wetu, ma khalaqta hadha, hujaumba hichi ambacho kwamba umeumba ambacho sisi tunakiona batila, yani maana yake kwa mchezo tu, abathan, yani kimchezo mchezo. Allah katakasika, subhanaka, yani subhanaka kuwa umetakasika Allah, hujaumba hicho ulichokiumba kimchezo mchezo. Faqina adhaban nar, tukinge sisi, tuepushe na adhabu ya moto. Maana yake yule ambaye hafikirii hivi, basi maana yake ana sababu ya kuingia katika moto wa Allah tabaraka wa taala. Maana yake ukishafanya ibada ya kufikiria utukufu wake Allah tabaraka wa taala, utajua kuwa Allah ni mkubwa, bila shaka adhabu zake ni kubwa, utamwomba Allah kukinge na adhabu ya moto. Rabbana innaka man tudkhil an-nar faqad akhzaitahu, Allah yule ambaye utamuingiza katika moto, kwa hakika huyo akhadhaitahu. Akhadhaitahu taani shunu, yule ambaye Allah tabaraka wa taala utamuingiza katika moto huyo akhadhaitahu, tayari umeshamfedhehesha, umeshamdhalilisha. Yeyote ambaye utamuingiza katika moto ya Allah utakuwa huyo umeshamdhalilisha na umeshamfedhehesha. Ina maana Allah kaumba mbingu na ardhi, na mbingu na ardhi ni alama kubwa ya utukufu wake Allah kwa wenye akili, wenye akili ambao katika sifa zao wanamdhukuru Allah wakisimama, wakikaa, hata wakilala, na wanafikiria juu ya utukufu wake Allah tabaraka wa taala katika kuumba mbingu na ardhi, na wanafikiria ile mbingu na ardhi na kilichokuwa ndani yake. Hii ni sifa ya watu wenye akili, lakini kauli yao na kile wanachokisema baada ya kufikiria utukufu wake Allah tabaraka wa taala, faqina adhaban nar, washamtakasa Allah kwa kusema subhanaka, umetakasika kivipi? Ma khalaqta hadha batila, kwa kuumba mbingu na ardhi kimchezo mchezo, faqina adhaban nar, sisi tunakuomba utuepushe na adhabu ya moto. Maanake kama hukuumba kwa mchezo, yote ambaye atachukulia mchezo mchezo uwepo wake katika ardhi, kuumbwa kwa mbingu, bila shaka huyu ni katika watu wa motoni. Kwa hiyo faqina adhaban nar, sisi tukinge tusiwe katika watu wa motoni. Kwa nini? Anasema Rabbana, mlezi wetu, innaka man tudkhilin nar, hakika kwa wewe yule ambaye utamuingiza katika moto, faqad akhzaitahu, kwa hakika wewe utakuwa umeshamdhalilisha. Wama lidhalimina min ansar, na waliokuwa madhalim hawana ansar. Ansar ni nani? Ansar ni wale ambao wanaweza kuzuia isikufike wewe shari yoyote. Ansar ni wale ambao wanakukuta katika dhiki wakakutoa wakakupeleka katika raha. Allah asema wama lidhalimina min ansar, wale madhalim ambao wana sifa hali yako ni madhalim, wanakufa hali yako ni madhalim, hawana maansar ambao watawasaidia wao. Kwa hiyo kisha Allah asema rabbana innana sami'na munadiyan yunadi liliman. Hawa watu wenye akili ndio tunaowazungumza hapa, wamuomba Allah tabaraka wa taala awakinge na moto, lakini vile vile wasema rabbana, mlezi wetu, innana sami'na munadiya, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi bil iman, sisi tumemsikia yule mwenye kulingania, analingania imani, an aminu bi rabbikum, akisema muaminini Mola wenu, fa amanna, sisi tukaamini. Sisi tulimsikia akisema tukaamini, ambaye huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa man salaka nahjahu salawatullahi wasalamu alayhi, na yule ambaye kafuata njia na katembea katika mapito yale yale ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aminu bi rabbikum, yani aminu billahi, muaminini Allah ambaye ndiyo mlezi wenu peke yake. Fa amanna, sisi tukaamini kile ambacho kwamba yeye anakilingania na tukafuata sheria yake, ndiyo kuamini yenyewe. Rabbana faghfir lana dhunubana, kwa sababu tushasikia alingania katika imani tukaamini, tushasikia atulingania katika kheri tukaifuata tukatenda vile ambavyo kaamrisha. Faghfir lana, kwa sababu tushaamini na tushafuata, tusamehe dhunubana, makosa yetu na madhambi yetu. Wakaffir anna sayiatina, na tuondoshee, kwa sababu wakaffir anna sayiatina, yani watajawaz an sayiatina. Allah tabaraka wa taala, yale mazito ambayo sisi tumeyafanya, basi bwana ya Rahman, yani usitupatilize.
Wakafir anna sayiatina, maana yake usitupatilize kwa yale mabaya tuliyoyafanya. Kuna dhambi mtu husamehewa kwa sababu ambazo Mtume kazielezea na kuna dhambi mtu husamehewa kwa sababu ya kuleta tauba, na kuna dhambi mtu husamehewa kwa sababu ya matendo ambayo anayafanya. Kwa hiyo kuna dhambi ambazo zinahitaji kafara, kuna dhambi ambazo Allah tabaraka wa taala atamsamehe tu mtu atakapofika kwake, kwa sababu tu sio mshirikina. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo yule ambaye ana akili anamuomba Allah tabaraka wa taala akimwambia faghfir lana dhunubana, tusamehe madhambi yetu. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala kathibitisha kwa hawa watu wana akili lakini madhambi wanayo. Sawa? Yani mtu usighururike mahma kan lolote itakavyokuwa, balaghta min alilmi, umefikia upeo katika ilmu, wewe utatenda dhambi tu. Popote utakapofikia ukiona ukishafanya maasi basi usishangae kwa nini ukafanya maasi, utafanya tu. Allah kathibitisha hawa na akili, lakini wasema tusamehe madhambi yetu, kwa sababu madhambi ni ya kwao wanayo. Wakafir anna sayiatina, na mabaya vile vile usitupatilize kwa mabaya ambayo sisi tumeyafanya. Yani maana yake kile ambacho kwamba ni kibaya tumekitenda, hukumu yake tuadhibiwe, tusiadhibiwe. Na ni jambo ambalo Mtume kalizungumza katika Sayyid al-Istighfar aliposema, yani abu laka bi ni'matika alayya abu laka bi dhanbi, yani Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana a'buduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu. Katika dua a'udhu bika, najilinda kwako, min sharri ma sana'tu, kutokana na shari ya kile nilichokitenda. Yani kile unachokifanya mwanadamu katika mambo ambayo haridhi Allah, maana yake hukuletea wewe shari. Kwa hiyo hii dhikri Mtume kaifundisha isemwe asubuhi na jioni. Matokeo yake nini? Ni kwamba ukiisema asubuhi ukafariki wakati wa mchana kabla ya jioni, utakufa aliyekuwa wewe ni katika watu wa peponi. Na ukiisema jioni ukafariki usiku kabla ya asubuhi, maana yake ni katika watu wa peponi, kwa sababu umeshamuomba Allah yani maana yake a'udhu bika min sharri ma sana'tu, Allah najilinda kwako kutokana na shari ya kile nilichokitenda chote katika madhambi. Kana kwamba umwambia Allah usinipatilize, usiniadhibu kwa dhambi yoyote ambayo mimi nimeitenda. Hayo yote ni mambo yanayohusiana na adhkar na katika fawaidi zake adhkar. Almuhim ni kuwa hawa watu wenye akili wasema wakafir anna sayiatina, usitupatilize kwa makosa tuliyofanya. Watawafana ma'al abrar, watawaffana, tufishe sisi ma'al abrar. Al abrar, al abrar ni nani? Al abrar asili yake ni birrun, wema. Al abrar ni wale wanaofanya wema, yani as-salihun, waliokuwa ni watu wema. Watawafana, na tufishe sisi ma'al abrar, pamoja na watu wema, yani watawafana wa nahnu fi sifati al-abrar, tufishe sisi tupo katika sifa ya wale wema, yani tufishe sisi aliyekuwa tupo katika sifa za watu wema, yani usitufishe sisi aliyekuwa tupo katika sifa za watu waovu wabaya. Ndio tawafana ma'al abrar, yani mtu anamuomba Allah. Tuangalie hapa, yule ambaye anafahamu fiqh ya tafsir anaweza kuona upana, yani huyu mtu aomba dua watawafana ma'al abrar, Allah kabainisha sifa za mtu mwenye akili, yeye mwenyewe aomba Allah amfishi pamoja na watu wema. Hawa waliokuwa shafikia wema ambao hata mtu mwenye akili aliyomwelezea Allah anaomba afariki aliyekuwa yupo kwenye sifa zao ni watu waliofika kwenye upeo gani? Na maana bila shaka ni upeo mkubwa sana. Fawqa kulli dhi ilmin alim, bila shaka hawa wana akili, lakini wako watu ambao wamewazidi. Maana yake kila anayekufa yuko mtu juu yake kafanya nini? Kamzidi. Tumeelewana vizuri? Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu. Ina maana wote watakao kufa sasa hivi, hata kama una matendo yanaleta adhkari kiasi gani, hauwezi kuwapata masahaba. Ukifa huko katika sifa, Allah anajua atakufufua, atakuweka daraja gani. Lakini bila shaka watawafana ma'al abrar, tufishe sisi aliyekuwa tupo katika sifa za watu wema. Ni akina nani? Sisi tunafahamu watu waliokuwa ni wema, kina Abubakar, kina Ali, kina Uthman, kina Umar na wengine waliokuwa ni wema. Allah atufishe aliyekuwa sisi tupo katika sifa zao. Rabbana, mlezi wetu, wa atina ma wa'adtana ala rusulika. Rabbana, mlezi wetu, wa atina, yani natupe sisi, ma wa'adtana, kile Ulichotuahidi ala rusulika, yani katika ndimi za mitume wako, ala alsinati rusulika, katika ndimi za mitume wako, za mijumbe wako. Wala tukhzina yauma alqiyamati, yani wala usitufedheheshe siku ya Kiyama. Allah, sisi umetuahidi katika ndimi za mitume wako mambo mengi, katika mambo makubwa basi kutupa hidaya na nusra. Katika mambo makubwa ni hidaya pamoja na nusra, kwamba utatupa hidaya, uongofu, lakini utatunusuru. Basi tupe. Wala tukhzina yauma alqiyama, wala usitufedheheshe sisi siku ya Kiyama. Mtu afedheheshwa kwa namna gani? Kuingizwa katika moto. Innaka la tukhlifu almi'ad, Allah tabaraka wa taala, wewe hukhalifu mi'ad. Sisi umetuahidi, kwa hiyo sisi tunaamini kwa Allah utatupa uongofu na utatupa nusra. Yani in tansurullaha yansurukum wallahu a'lam bi'a'daikum wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Na yako mengi Allah ambayo kayazungumza kwa waja wake. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hizi zote ni ahadi, ukifanya hivi Allah atakupa hivi. Sisi tuna madhaifu mengi na madhambi mengi, ndio maana kuna mambo yanakuwa magumu sana kwetu, lakini baadhi ya wakati unaweza kuwa huna dhambi na yaqini au dhana nzuri kwa Allah huna. Tumeelewana vizuri eh? Na Allah kashasema ana inda dhanni abidi bi, si tushapita hiyo hadithi, mimi nipo katika dhana ya mja wangu kwangu. Kwa hiyo innaka la tukhlifu al-mi'ad, Allah tabaraka wa taala, wewe hukhalifu mi'ad.